Mtoro TV.
Aina al-ab, baba yuko wapi? Where is father? Hii ni mada ambayo katika dakika hizi chache tutaishi nayo biidhnillahi taala. Ni jambo ambalo halina shaka kwamba katika dunia tunaoishi kesi zimekuwa nyingi zinazowahusu baba. Mara kwa mara utasikia gazeti limeandika fulani kamkana baba yake kwa sababu alimtelekeza alipokuwa mchanga. Mwingine kamkataa baba yake kwa sababu aliachana na mama yake. Mwingine kamkana baba yake kwa sababu baba kakataa kumsapoti. Yaani kuna sababu nyingi, lakini mwisho wake unaambiwa mtu fulani kamkataa baba yake. Si hilo tu, bali wengine utasikia mtu fulani kamshtaki baba yake kwa sababu ya ugomvi wa mali. Na mwingine hamshtaki, lakini anasimama pamoja na mama dhidi ya baba, eti kwa sababu tu yule baba kaamua kuoa mke mwingine wa pili. Watoto na hasa wakiwa wa kike wanaesaidi, wanakaa pamoja na mama kumpiga vita baba, na pengine baba yule kufukuzwa kabisa katika nyumba ile, na pengine ni ugomvi mkubwa eti kwa sababu baba kaoa mke mwingine. Na wakati mwingine kwa sababu baba, watoto wanakuwa pamoja na mama kwa sababu baba kamuacha mama yao kaoa mke mwingine. Inakuwa baba hana maana tena, baba ni mtu kafanya makosa makubwa, mpaka vijana watoto wake wanaamua kumhukumu baba yao aliyewazaa kwa kumtelekeza, kwa kumkataa, kwa kumtupa, kwa kumkana, na wengine kufika kumshtaki. Bali wengine anafika pahala mtu anadai mirathi kwa baba yake, mimi mirathi yangu nipe kabisa. Akishindwa kupewa, anataka baba yule kumdhuru, kumuua. Na kipindi fulani niliitwa katika, na hizi ndio sababu za kutoa mada hii, katika kesi, si kesi, lakini jambo la kuandika wasia. Mzee mmoja aliniita anasema, na shekhe, naandika wasia, naomba ushuhudie. Akaandika wasia ule, lakini katika wasia ule akasema kwamba nyumba yangu fulani nimempa mwanangu fulani. Sasa nikamwambia mzee, sheria ya Kiislamu inakataza kumpa wasia mtu ambaye Mwenyezi Mungu kampa mirathi. Mtume anasema la wasiyata liwarith qad a'ta Allahu kulla dhi haqqin haqqahu, hapewi wasia mtu ambaye Mwenyezi Mungu keshampa fungu lake. Yule baba akanambia, ustadhi, wewe hujui kilichotokea. Huyu bwana akakamata na shoka hapo ukumbini, anakuja kunimaliza kwa sababu simpi nyumba. Muda mrefu anagombana na mimi, anaitaka nyumba. Mwisho kuna siku usiku kakamatwa na shoka, anakuja kunimaliza ili apate nyumba. Kwa hivyo nimeamua, nimempa kwa salama yangu ile nyumba, nimempa kwa sababu ya salama yangu mimi, angalau niishi maisha yangu yaliyobakia kwa usalama. Nikasema subhanallah, hivyo. Kwa hiyo kuna sababu nyingi zilizopelekea mada hii kuzungumzwa leo hii. Mtu ambaye anajulikana sana katika haki ni mama. Kila mtu anazungumza wazee, mama, mpaka wale wenye kuweka michezo anayefanyiwa wema ni mama, na wenye kuweka status katika profile zao katika WhatsApp na katika Twitter na katika sijui kitu gani chengine Instagram, anaweka picha ya mamake, anasema kila kitu changu, huyu ndo matarajio yangu, huyu ndo kila kitu changu, huyu ndo roho yangu, huyu ndo meza, mama yake. Kana kwamba yeye yule mama kamzaa bila baba. Ndio tukasema baba yuko wapi? Kwani baba yuko wapi? Kwani baba hana nafasi naye? Leo hii kumekuja vyama kama mnavyojua, vyama vya kutetea haki za kina mama. Sasa kwani kina baba nao wako wapi? Mbona hakuna haki za kutetea wao?
Imekuwa ulimwengu mzima, lakini wanaposema wazungu mambo haya wana mpango wao maalum. Si kama kwamba unampenda sana mama, hapana, wana mpango wao maalum juu ya mwanamke, ndio wanasema maneno haya. Baba, ndugu zangu, ndiyo nguzo. Baba ndiyo kila kitu. Ni kweli hatukatai, mama ana sehemu yake. Mtume katika hadithi hii alimwambia, aliposema, alipoulizwa nani nimfanyie wema zaidi, Mtume akamwambia sahaba yule, ummuk thumma man, ummuk thumma man, ummuk, mama, kisha nani? Mama, kisha nani? Mama, mara tatu. Lakini hadithi haikuisha hapa, akasema thumma abuk, kisha baba yako. Hii sehemu ya kisha baba yako hii watu wengi hawaimalizii, anamalizia mama, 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 kamaliza. Kumbe kuna sehemu ya mwisho, thumma abuka, kisha mama yako. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an tukufu ambao ndio kitabu chetu, mara zote anapozungumza wema juu ya wazee wawili anawataja baba na mama, hamtaji mama peke yake. Anasema Mwenyezi Mungu, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu ameamua aabudiwe yeye pekee asishirikishwe, na wazee wawili wafanyiwe wema, sio mzee mmoja, sio mama tu. Na sehemu nyingine, wabilwalidaini wa wasaina linsana biwalidaihi ihsana. Aya nyingine wasaina linsana biwalidaihi husna. Akafanya hivi yote kuonesha kwamba haya mambo ya wema yatakiwa wafanyie wazee wawili, sio mama peke yake kama ambavyo watu wengi wanadhania. Tayib, Qur'an tukiangalia mahusiano ya mzee na mtoto, tuangalie kwa kifupi mahusiano ya mama na mtoto, mahusiano ya baba na mtoto. Qur'ani inatunukulia, inaturekodia, inatukopia wakati mama yake Nabii Musa alipoambiwa amtie mwanawe katika maji, wa auhaina ila ummi Musa an ardhiihi, tukampa wahi mama yake Nabii Musa amnyonyeshe. Wa idha khifti alayhi, akiwa na wasiwasi atauawa, fa alqihi fil yammi, amtie katika maji. Wahi wa Mwenyezi Mungu, amtie katika maji. Fala takhafi wala tahzani, usiwe na hofu wala usihuzunike. Inna raduhu ilayki, tutakurudishia mwanao, mtie katika maji. Huu ni wahi kakuwa na mama yake Nabii Musa. Lakini kama binadamu, mama mapenzi makubwa kwa mwanae aliokuwa nayo, pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu kampa wahi, usiwe na wasiwasi, usihuzunike, lakini bado mama huyu akawa na wasiwasi mpaka kifua chake kikawa na dhiki tupu. Mwenyezi Mungu anasema wa asbaha fuadu ummu Musa farigha, kifua cha mamake Musa kikawa kitupu. Maanake nini? Hatamani kula, hatamani kunywa, hatamani kulala, dhiki anaiona kwa mwanawe aliyemtia katika maji. Lakini kumbuka Mwenyezi Mungu alimwambia raduhu ilaiki, tutakurudishia mwanao. Lakini kwa sababu ya mapenzi makubwa aliyokuwa na mama kwa mwanawe, bado akawa na wasiwasi. Huyu ni mama. Twende kwa baba sasa, ambao na mada yetu. Baba ambaye Mwenyezi Mungu kamtaja mahusiano na mwanawe ni mzee Yaqub, baba yake Nabii Yusuf. Yeye mwanawe alipotea pasina kuambiwa kwamba tutakurudishia, hakuambiwa. Mama yake Nabii Musa alikuwa wahi na ahadi kwamba tutakurudishia, lakini mzee Yaqub hakuambiwa maneno haya. Mama yake, mtoto wake alipotezwa na akaambiwa na wanawe, kijana wako kaliwa na mbwa mwitu na hivi na hivi na hivi, maneno mengi. Nini kimetokea? Kama ilivyokuwa huzuni kwa mama yake Nabii Yusuf na baba yake Nabii Musa, na mzee vile vile baba yake Nabii Yusuf akawa na huzuni vile vile. Mwenyezi Mungu anatunukulia. Twende katika Qur'ani, Allah anasema nini? Wa biyaddat aynahu min alhuzni fahuwa kadhim. Mzee Yakubu kifua kilijaa huzuni nyingi sana, akawa na huzuni mpaka macho yakawa meupe, mpaka macho yakapofoka. Sasa pima athari aliyoipata mamake Nabii Musa, Rudi katika athari aliyoipata baba yake Nabii Yusuf, utakuta kwamba mzee Yakubu aliathirika zaidi mpaka akapofoka macho. Hakadha, namna kama hii Qur'ani inatuonesha mapenzi ya mama na mtoto na mapenzi ya baba na mtoto. Kwa hiyo watu hao wawili ndio nguzo wa mwanadamu katika maisha yake, lakini cha ajabu ni kwamba tumezama sana katika kumthamini na kumtukuza mama, tunamsahau baba kana kwamba hahusiki kabisa. Wengi, turudi katika Qur'ani vile vile tena. Mwenyezi Mungu Jalla waala alimfananisha mama na mwezi. Mwezi unatoa mwangaza. Nabii Yusuf aliota ndoto, inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidina, nimeota nyota ahada ashara kaukaba 11, washamsa walqamara, na mwezi na jua vinanisujudia. Hapa mwezi ulama wakasema ni mama yake Nabii Yusuf, lakini mama kama ni mwezi, baba ni jua. Kama mama ni mwezi, baba ni jua. Na mwezi mara zote wachukua mwangaza wake kutoka wapi? Kutoka katika jua. Kwa hiyo baba yuko juu zaidi. Wengi wanatuambia nani kama mama? Tayib, hatukatai, hakuna kama mama. Mama ndio yule kuzaa, lakini huyu mama huyu kabla hakuwa mama, nani aliyemchagua ili awe mama? Ni baba, ni baba. Kwa hiyo ukisema kwamba nani kama mama, na sisi tutakuuliza nani kama baba? Tuambie. Huyu mama asingekuwa mama basi na baba kumchagua kwanza, akamuoa akazaliwa yeye. Kwa hiyo ukisema nani kama mama, na sisi tutakuuliza nani kama baba? Hakuna, hakuna mfano wa baba. Baba, mama ni yule mwanamke ambaye mmoja katika masahaba alipotaka kwenda vitani akarudishwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ilzam qadamaiha fathamma aljanna, jilazimishe na kumtumikia mama yako, kaa chini ya nyayo zake, hapo ndipo kuna pepo. Huyu ni mama. Tayib, daraja kubwa sana kwamba pepo imo katika nyayo za mama. Mtume akasema ilzam qadamaiha, jilazimishe kumtumikia mama yako, fathamma aljanna, hapo ndipo pepo ilipo. Lakini urudi kwa baba, katika hadithi sahihi ya Imamu Tirmidhi, Mtume kasema alwalidu awsatu abwabil janna, baba ndiyo mlango wa katikati wa pepo. Vipi unadharau baba? Baba ndiyo mlango wa katikati wa pepo. Alwalidu awsatu, baba ndiyo mlango abwabi, awsatu abwabil janna, mlango wa katikati wa pepo. Kana kwamba milango iko mingi, lakini wa katikati ambao ni best one yule ndio baba. Kama kwamba ukimkosa baba, maana ni kwamba pepo vile vile umeikosa.
Hii ni Mtoro TV.